We will continue to assemble, demonstrate, to picket, and to present petition to public authorities as often as we choose.
Tangazo hili la kinara wa NASA limesababisha msururu wa mikutano wa viongozi wa NASA kupanga mikakati ambayo inaashiria hivi.
Yale majadiliano ambayo yanaendelea ni kwamba huenda turejelee maandamano juma lijalo. Nimesema kwamba kwa wakati huu tunachukua hatua kuhakikisha kwamba tunawapa mafunzo wafuasi wetu na wale ambao watakuja kujiunga na sisi kwenye maandamano, na kwamba tunaweza kutoa mafunzo pia kwa wale ambao watakuwa wanaongoza haya maandamano, wale protest marshals, kuhakikisha kwamba wanaongoza maandamano kwa njia ya amani.
Maandamano ambayo wanasema yanapinga utawala wa Rais Kenyatta, lakini wakiahidi kuwa safari hii maandamano yatakuwa na mpangilio tofauti na hayataathiri biashara au wananchi ambao hawako kwenye maandamano hayo.
Ishara ya haya maandamano yatakuwa vitambaa vyeupe kama ishara ya maandamano ya amani, na kisha bendera ya Kenya kama ishara ya kupigania msisimuko wa katiba na uchaguzi huru na wa haki.
Lakini viongozi wa mrengo wa Jubilee wanasema kuwa NASA ina njama ya kuzua ghasia nchini.
So if you imagine that you can use violence as a means to political power, the same violence shall consume you.
There is a creeping culture of violence in the political process that we all must be aware of.
Viongozi waliokutana leo wakiweka mikakati ya kuorodhesha bidhaa na huduma zitakazosusiwa na wafuasi wa NASA.
Wale ambao wanawezesha kutengezwa kwa hii serikali ya kiimla, biashara zao zote tutaitisha wananchi kwamba wasiweze kujihusisha kwa vyovyote na biashara zao, na hiyo kamati nadhani itaweza kutoa mwelekeo kuelekea mwisho wa hili juma, ili wafuasi wetu na Wakenya kwa jumla waweze kujua ni bidhaa gani wasijihusishe nazo.
Na si hayo tu.
It has been a practice in Kenya that in all business you display the portrait of a president. And our communication to our supporters is that any business entity that has that portrait, you avoid it as part of the tools of resistance.
Muungano wa NASA ukisisitiza hauna haja ya kwenda mahakamani kutafuta mwelekeo kuhusiana na uchaguzi wanaotaja kama ghushi. Wanasema mikakati wanayoweka itahakikisha uchaguzi katika siku 90 zijazo.
Lakini mlango huu wazi kwa Mkenya yeyote wa mahali popote ambaye anahisi kwamba uchaguzi huu ulikiuka misingi ya kikatiba na sheria za uchaguzi kuweza kuwasilisha kesi mbele ya mahakama.
Baadhi ya marekebisho wanayotizamia wananasa ni pamoja na kuimarishwa kwa Seneti, IEBC na idara ya mahakama. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.